Kilichotokea kwa kweli mtaani kwangu ni msiba ambayo amefariki Adelina Filipo Mbuna, ambayo yeye alikuwa na mpenzi wake ambaye walikubaliana kwamba wataoana na baadaye walizaa mtoto. Walipozaa mtoto, mtoto yule kwa bahati mbaya akafariki. Alipofariki, bila shaka kikao cha wazazi, yeye na wazazi wake walikubaliana kwamba bwana yule asirudi kumuoa yule binti kulingana na kilichokuwa kikitokea pale, kwa sababu yule binti ana watoto, ule uzazi ulikuwa ni uzazi wa pili. Uzazi wa kwanza alizaa mtoto yupo hai, na uzazi wa pili alizaa mtoto kafariki. Hivyo alikuwa anazaliwa kwa operation. Yale bwana, of course, kwa mazungumzo nilivyokuwa nikiona yule bwana ni kweli alipita kidogo na umri mkubwa, kampata binti yule ni mdogo, wakakubaliana mapenzi. Wazazi wake baada ya kuona lile walijua tu kwa kuchelewa kuoa yule, kwa vyote atakuja tuge mimba nyingine. Sasa hofu ya wazazi kwamba binti akifanya operation kwa mara ya tatu anaweza kafariki. Sasa kujihamyo, walisitisha mapenzi yale. Yule bwana alirudi. Yule bwana tarehe 12 alipatikanika nyumbani kwa wazazi mishale ya saa 9 kwa wazazi wa binti, na pale alishazuiliwa kulingana na ile habari ya kwamba hawa mapenzi ili yasiendelee, walimzuia yule bwana asisogee pale.
Kwa wazazi wa binti.
Lakini yule bwana kwa sababu ya kitu mapenzi ana nguvu kuliko moto, yule bwana alisogea na akaongea na mpenzi wake vizuri, na baadaye mpenzi yule alimfuata yule bwana, alipomfuata yule bwana ikaonekana sasa baba mwenye nyumba hakujua kama yule jamaa amekuja, bali kijana tuseme yani shemeji mtu alimshitua kwamba baba, kuna shemeji alikuja hapa mchana. Alipokuja mchana, basi akaonekana yule mzee akagundua kwamba kama alikuja mpenzi wake mchana, kwa vyovyote sasa zimemtuma kule juu na harudi, atakuwa kwa mpenzi wake. Siku ya pili ambayo ni tarehe 13 jana, akamfuata moja kwa moja kwenye nyumba ya dada yake, kwa sababu yule bwana alikuwa akifika akilala nyumbani kwa mkwe hapa, mara alikuwa na dada yake pale. Baada ya kukaa kile kikao kutoelewana, yule bwana alizuiliwa asifike hapa.
Alishawahi kuwa analala hapo kwa huyo binti.
Vizuri, na sisi tulimtambua kwamba ni mkwe wa mwenzetu hapa na analala hapa. Safi. Sasa baada ya kushindana maelewano waliokuwa wameweka kwenye kikao chao, mshindwa kuelewana, basi yule bwana alisitishwa. Sasa kawa anafikia kwa dadake. Hivyo tarehe 13 yule baba alijihimu kuangalia binti yake nyumbani kwa kwenda kufata kama kwa nani, kwa miembe mwenzie. Kufika kule ndio akaambiwa, bwana, kuna tukio lililotokea hapa sio zuri. Kwenye nyumba unayoulizia kuna tukio lililotokea sio zuri. Kuna binti ameuawa hapo na polisi wamekuja wamechukua wamepeleka maiti nani hii hospitali Kibena mochwari. Hivyo yule aliposema amevaeje, akasema amevaa 1 2 3. Ndio akasema ni binti yangu. No, ni binti yangu. Mpaka jana taarifa hizi zilileta mkanganyiko, kwani mimi balozi niliambiwa kwamba aliyefariki ni mtu wa majengo. Walio wengi walipata kwamba mtaani kwako kuna msiba. Taarifa zile zilichelewa kunifikia mimi. Hivyo taarifa hizi zimefika kwangu saa 8. Sikunoti muda, lakini ilikuwa ni mida ya saa 8.
Saa 8 usiku.
Saa 8 mchana jana, saa 8 mchana. Hivyo process za msiba zikaanza na zikawa mpaka tulipofikia hapa.
Kijana alikuwa anaishi wapi?
Huyu kijana kama sikosei, walisema ni mwenyeji wa Matola, ni kijana wa Matola ambaye alichelewa kuoa. Hala alikuwa ni mtu mzima mwenye umri mkubwa. Kwa jinsi mnavyoniona mimi hivi, yeye aliongezeka kidogo kukoma hapa.
Kwa maana hiyo hapa alikuwa anakuja na kuondoka.
Anakuja kwa mpenzi wake alala, kwa sababu swala lile lilikuwa wazi kama mtu alizaa na akawa anametambulika. Hivyo alikuja, palikuwa hapana shida. Shida tu ni kikao walichokifanya waliposhindwa kuelewana, akazuiliwa kwamba bwana, hata binti yangu pia fanyeni, muachane, muachane, hata binti yangu pia muachane.
Unadhani kwenye kikao hicho, labda Mheshimiwa Balozi, kikao hicho kilikuwa kina Ajenda gani?
Sijajua kwa sababu hizi habari mimi nilikuwa nikisimuliwa jana juu juu, ili kusudi kama nitahojiwa na mtu nijue ni nini cha kuongea. Bali haya maelezo kwamba kilikuwa na agenda gani, mzazi anafahamu.
Na mtoto binti kwa kumtazama alikuwa na umri gani?
Ni vizuri sana. Yule binti kama sikosei alikuwa na miaka 22, 21. Kama sikosei, miaka hiyo ya 25 kurudi nyuma hapo, 26 kufika.
Na wanasema siku ya tukio baba alihitaji kuchukuliwa mahitaji, kwa maana ya kwamba akamtuma kwenda kununua mchele. Hii alimtuma muda gani, labda kwa jinsi ulivyosikia na kilichoenda kutokea huko, alipigwa na kitu gani, namna ulivyopata taarifa?
Taarifa nilizozipata mimi, huyu bwana alisema kwamba yeye alimtuma akanunue mchele akimpa shilingi 3,000 na mama akimkabidhi 1,500, kwa maana mtoto akanunue mchele shilingi mia ngapi? Shilingi 1,500 lita na ni kilo 1.5. Na mama akamwambia 1,500 kanunulie dagaa. Na jana katika maelezo alivyokuwa akijieleza akasema kwamba yeye kwamba hivi yule binti amepatikanika na shilingi 4,300. 4,300 kwa maana katika 1,500 iliyotumika hapa ni shilingi 200 tu. Na hizo pesa wanasema polisi waliziona na mzazi kaonyeshwa kwamba mtoto wako kapatikanika na shilingi 4,300 na ameuawa kwa silaha aina ya jembe. Tunahisi, yani polisi wanahisi kama ameuawa kwa silaha aina ya jembe.
Na alipigwa eneo gani?
Sijajua kwa sababu mimi hizi hadithi zote nafanya kusimuliwa. Na bila shaka kila mmoja aliye nani anayeleta taarifa hizi naye anasimuliwa kama anavyojieleza mimi hapa kwamba mimi ni balozi, niliweza kuhoji, nilipohoji majibu yake ndio nilipata hayo. Sasa majibu mengine maana bado tunaendelea kuhoji bado.
Na kwa taarifa ulizozisikia, binti alikuwa na mahusiano kwa muda gani mpaka siku ya jana kilipotokea kifo chake?
Vizuri sana. Bila shaka mwandishi wa habari nimeshakwambia yule alikuwa ni mpenzi wake na alikuwa ni mtu wake. Katika mahusiano yao mimi sijui, lakini walifanikiwa kuzaa mtoto baada alifariki. Na yule alifahamika kwamba ni mpenzi wake halali. Hivyo usiseme ukinihoje kwamba alikuwa na mahusiano ya muda gani, sio kweli. Mahusiano yanaweza kaenda miaka 5 ya nyuma, miaka 2, lakini nyinyi mkajua kwa miezi 3. Lakini na wao walijua baada ya binti kuwa na mimba. Alitunga mimba, uhusiano ulianza muda gani? Mimi na wewe hatujui. Na wala wazazi hawajui. Bali alipokuwa na mimba ndio alipohojiwa kwamba mimba ya nani, akaonyeshwa mwenye mimba, akakubali. Bahati mbaya mtoto alifariki. Sasa ukisema mimba ili mahusiano yalikuwa na muda gani, mimi jibu la moja kwa moja, ndugu mwandishi wa habari, nikwambie ni mahusiano ya muda mrefu.
Kijana labda tutakuwa tunafahamu majina yake, anaitwa nani?
Kijana yule mimi namfahamu kwa ubini tu, anaitwa Mlo.
Na baba wa binti majina yake?
Ndiyo, anaitwa Filipo Mbuna.
Shukran sana.
Asante sana, kila la heri.
Okay, kwa majina naitwa Francis John Msanga, kwa jina maarufu FM, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kambarage. Kwa kweli ni jambo ambalo limesikitisha sana kwa sababu juzi jioni mnamo saa 1 kama na nusu tulipigiwa simu kuna maasi yametokea ya mauaji kwenye mtaa wetu. Lakini ni sehemu nyeupe tu kwenye makazi ya watu. Lakini tusikitisha sana. Baada ya hapo mimi nilikuwa mbali kidogo, nikamtuma mtendaji akaenda kaangalia, akanipa feedback ilivyo. Tukapiga simu polisi, polisi wakaja kuchukua. Lakini bi yake sisi tu tuseme imesikitisha sana kwa sababu tulivyosikia kuwa ni swala la kimapenzi. Mtu alikuwa anamlazimisha huyu binti kuishi naye na binti akawa anakataa, nadhani alimuita aende kwake. Kuitika wito sio jambo jingine, lakini nadhani kufika ndani walishindana naondoka, na kwa sababu alikuwa ametumwa na wazazi wake akaamua kufanya maasi hayo. Lakini tunakemea sana kama serikali, sio jambo zuri, sio jambo zuri kabisa, na limetia doa kubwa sana kwenye mtaa wetu. Na kama hivi sasa leo kutokea juzi, leo tarehe 15 yametokea tarehe 13, leo tarehe 15 tunapenda twende tukamhifadhi mwenzetu. Lakini kama mlivyosikia hapa, nimeongea kwa uchungu sana kwa Sababu serikali inategemea watu, nao watu wanauoa kwa uzembe mdogo. Tutaendelea kusimamia na nimewatangazia wananchi kama kuna mgogoro wowote ambao wanaamini wanashindana kati ya mtu na mtu, jirani na jirani, mtu na mpenzi wake, mtu na mume wake, sisi tupo kwa ajili yao, kwani tarehe 27 walichagua viongozi kwa ajili ya kuwasaidia matatizo, na mimi nipo tayari kuwasaidia matatizo yao. Na kazi kubwa ya kiongozi ni kutatua migogoro, na kazi yangu kubwa ya kiapo ilikuwa ni kutatua migogoro ya ndoa, ardhi na kuleta maendeleo kwenye mtaa wangu. Utaleteje maendeleo kwenye mtaa wangu kama huna wananchi? Wewe na wananchi ndio unaleta maendeleo, lakini mtaji wa kiongozi ni watu. Sisi tunaamini tukiwa na watu, sisi tukatuliza gasi ya huku, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, rais, mkuu wa mkoa, wataishi kwa amani, kwa sababu huku sisi tunataka tutekeleze hayo tulio hapa kwenye kiapo. Lazima tulete amani kwenye mitaa yetu. Mimi niseme mapenzi sio umri, mapenzi ni hiari na upendo wa mtu, sio? Hususan mwanaume anaweza kuwa mtoto binti mdogo, anaweza kumuoa, lakini kulingana na makubaliano. Lakini pale inaposhindikana, makubaliano yanashindikana, wazazi wanaweza katoa au ni kwa bwana, hapa tukubaliane kwa sababu ya 1 2 3. Lakini pili yake inawezekana walikuwa wanamwambia usiolewe naye, lakini inawezekana huyu mwanaume labda na mke mwingine au alishaoa akatenda matendo maovu, kwa sababu kama binti amekubali lakini familia inakataa, lazima kuna vitu ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo tunavyotaka kuoana au kuoa, kuolewa au kuoa, lazima tuangalie mazingira yakoje, sio? Lakini umri sio neno. Unaweza kukubaliana, umri wa mwanaume sio tija. Umri wa mwanaume sio tija. Je, unaweza kuhudumia? Lakini unafanyeje? Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo haiwezi kulazimisha yakatokea haya. Inawezekana lazima kuna kitu ambacho walikuwa na doubt wazazi, kuwa hili haliwezekani kwa sababu ya 1 2 3. Na wale wazazi inawezekana wali doubt hilo baada ya mtoto kuja kusema nina mchumba. Ina maana mtoto alishakubaliana naye, lakini alivyoleta kwa wazazi, wazazi wakakataa. Kwa sababu wasingejua kama na mchumba aliyezidi umri, kama mtoto hajafanya, hajaja kutoa hiyo taarifa. Kwa binti inawezekana alikubali, lakini wazazi wanawezekana wanajua tabia zaidi ya huyo mwanaume, wakasema haiwezekani kwa sababu ya 1 2 3.
Labda kuna majukumu gani ambayo yanafahamika rasmi alikuwa anafanya mwanaume katika mtaa huu wa Kambarage?
Hapo nitakuwa mwongo, sijapeleleza vizuri. Sababu serikali kwa mwongo utasutwa.